Alright, welcome again to another tutorial of the topic complex numbers. So tunaendelea na De Moivre's theorem. So we are going to use De Moivre's theorem to simplify hizi expression hapo kwenye example 1 unaiona kwenye screen yako. Yeah, so part A anasema simplify huyu cos pi over 4 jumlisha I sin pi over 4. This is a complex number, eh? Times cos pi over 3 jumlisha I sin pi over 3. Eh? Tufanye hiyo basi. So we want to simplify, hii ni cos pi over 4 jumlisha I sin, hii ni pi over 4 eh. So uzidishe na cos pi over 3 jumlisha I, hii ni sin pi over 3. Yeah. So hii ni sana useme tu cos ya 1 over 4 times pi jumlisha I sin ya 1 over 4 times pi, and then uzidishe na cos, hii ni 1 over 3 times pi jumlisha I, hii itakuwa ni sin ya 1 over 3 times pi. Yes. So now De Moivre's theorem inasemaje? Inasema ukiwa na hiyo cos n theta jumlisha I sin n theta, hii ni sawa sawa tuna cos ya theta jumlisha I sin ya theta power n. Kwa hiyo hii sasa cos ya 1 over 4 pi ni sana cos pi jumlisha I sin pi power nini? Power 1 over 4. So nitazidisha na hii cos pi jumlisha I sin pi power nini? Power 1 over 3. Yeah, so my final answer now itakuwa ni, actually sio my final answer. Okay, cos pi jumlisha I sin pi. So hii ni 1 over 4 plus 1 over 3. Rules of exponents. So nikichukua 1 over 4 plus 1 over 3 napata 7 over 12. Kwa hiyo hii itakuwa ni cos pi jumlisha I sin pi power nini? Power 7 over 12. Kwa hiyo final answer sasa natumia tena De Moivre. So hii n ndo 7 over 12. Kwa hiyo jibu langu la mwisho itakuwa ni cos 7 over 12 pi jumlisha I sin 7 over 12 pi. Yeah, so this is my final answer now. Yeah, part A example 1. So badala ya kuanza ku times cos pi over 4 times cos pi over 3 na nini na nini na nini na nini, you can see hii expression imeisha tu faster kwa kutumia nini? De Moivre's theorem. Part B now. Part B hii ina minus hapa. Anasema cos pi I minus I sin pi 1 over 5 times cos pi minus I sin pi. Sasa hivi tuna cos pi minus I sin pi power 1 over 5 uzidishe na cos pi minus I sin pi kama hivyo. Yeah, so kwa sababu hizi zinafanana hauteseki sana hapo. Hii itakuwa tu ni cos pi minus I sin pi. Hii ni 1 over 5 jumlisha 1. Yeah, so the final answer hapo itakuwa ni cos pi, actually not the final, I sin pi hii itakuwa ni 6 over 5 kwa sababu nikichukua 1 over 5 plus 1 napata 6 over 5. So now according to De Moivre's theorem, De Moivre's theorem inasemaje? Inasema kwamba ukiwa na cos ya theta jumlisha I sin ya theta power n ni sawasawa na cos n theta jumlisha I sin n theta. So hapa kuna minus lakini hapa kuna plus.
So tufanyaje? Hii ni sana useme cos pi ni sawa tu na cos ya negative pi. Okay? Plus sin ya negative pi ni sawa na negative sin pi. Kwa hiyo itakuwa ni plus I sin ya negative pi. So all of this now ndo tuseme over 6 over 5. Kwa hiyo huyu cos pi minus I sin pi ni sawa na cos ya negative pi jumlisha I sin ya negative pi. So sasa hivi ndio imeshakaa katika mfumo huu where theta is negative pi. Hapa sasa ndo unaweza ukamaliza swali sasa. Hii itakuwa ni cos negative pi times 6 over 5 ni negative 6 pi over 5 jumlisha I sin ya negative 6 pi over 5. Yeah. So cos ya negative 6 pi over 5 ni sasa na cos ya, I mean cos ya negative 6 pi over 5 ni sawa tu na cos ya 6 pi over 5. Okay, cos of negative x is the same as cos x. Lakini hii sin ya negative 6 pi over 5 yenyewe ni sawa na negative sin 6 pi over 5. So our final answer itakuwa ni cos ya 6 pi over 5 minus I sin ya 6 pi over 5. Yep. So this is the final answer now for part B of example what? Of example 1. Let's see part C now. Yeah, part C ni hii hapa sasa. Cos pi over 8 jumlisha I sin pi over 8 over cos pi over 6 jumlisha I sin pi over 6. So sisi tuna cos pi over 8 jumlisha I sin pi over 8 yote itakuwa chini ya cos pi over 6 jumlisha I sin nini? Pi over 6 kama hivyo. Yeah, so hii ni sasa na cos ya nini? Hii ni 1 over 8 times pi jumlisha I sin ya 1 over 8 times pi. So all of this over, hapa chini tutakuwa tuna cos ya 1 over 6 times pi jumlisha I sin ya 1 over 6 times pi. Yes. So hii now ukitumia De Moivre's itakuwa ni cos pi plus I sin pi, hiyo ya juu yote power 1 over 8. 8 yangu niandike vizuri. Hapo kwa chini hapo nashindwa kuacha hiyo 1 over 8. So over hii ni cos pi jumlisha I sin pi power nini? 1 over 6. So hii sasa itakuwa ni cos pi jumlisha I sin pi. Hii hapa ni 1 over 8 minus 1 over 6. So 1 over 8 minus 1 over 6, ukifanya hapo unapata ngapi? Ya hapa chini itakuwa 24. Okay, so ukifanya 1 over 8 minus 1 over 6 unapata negative 1 over 24. Kwa hiyo itakuwa ni cos pi jumlisha I sin pi. Hii ni negative 1 over 24. But remember tusema kwamba cos ya theta jumlisha I sin ya theta power negative m ni sawa na cos m theta minus I sin m theta. Kwa hiyo hii sasa itakuwa ni sawa na cos, kwa hiyo m ni 1 over 24, itakuwa ni cos pi over 24 minus I sin pi over 24. So this is the final answer. Yeah, so for negative integer, for m is negative integer, hapa weka tu positive m na hapa weka positive m, lakini hapa katikati weka nini? Negative. Nilichofanya hapa. So for negative 1 over 24 inakuwa ni cos pi over 24 minus I sin pi over 24. Yeah, this is part C of example 1. Let's finish now example 1 by doing part D. Part D ni hii, asema cos pi over 2 minus I sin pi over 2.
Na hii ni cos pi over 6 jumlisha I sin pi over 6. So hiyo tuifanye faster faster. Swali ni cos pi over 2 minus I sin pi over 2. So hii yote sasa zidisha na cos pi over 6 plus I sin pi over 6. So hii itakuwaje sasa? Hii itakuwa ni cos 1 over 2 times pi minus I sin 1 over 2 times pi. Na hii itakuwa ni cos 1 over 6 times pi jumlisha I sin 1 over 6 times pi. Now remember hii cos theta jumlisha I sin theta yote power negative m ni sawa na cos m theta minus I sin m theta. Na hii cos theta plus I sin theta power n tusema ni sawa na cos n theta jumlisha I sin n theta. So hii yenye minus hii ndo hii, kwa maana yake hapa nje itakuwa negative half. Kwa itakuwa ni cos pi minus plus samani plus I sin pi power nini? Power negative half. Na hii ambayo haina minus maana ni positive. Kwa hiyo times na cos pi jumlisha I sin pi power 1 over 6. So finally ni cos pi jumlisha I sin pi. So itakuwa ni negative half plus 1 over 6, ambayo ukitumia calculator yako ndo unapata negative 1 over 3. Kwa hiyo itakuwa ni cos pi jumlisha I sin pi power nini? Power negative 1 over 3. So ukitumia De Moivre sasa hii itakuwa ni cos 1 over 3 pi ambayo ni sana pi over 3 minus, kwa sababu hii negative hapa, I sin pi over 3. So this is the simplification for part D of example 1. Let me say see you in the next tutorial.